Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kama kawaida kuombeana dua, hususan usiku wa Ijumaa na wakati kama hunu wa magharibi na sehemu kama hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki, Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na taa, Mwenyezi Mungu awakurubishe na taa yake. Waliokuwa ndani ya maasi, Mwenyezi Mungu awatoe katika maasi yake. Ambao hawajapata nuru ya Uislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze katika Uislamu. Na tulioko ndani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu asitupe mtihani ndani ya Uislamu. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeane. Na wamezoteta, Mwenyezi Mungu ajalie wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Amin, amin. Leo ni mwezi 29 wa mfungo saba wa mfungo tisia, tukitarajia kiwa mwezi umeonekana tutakuwa tumeingia katika Rajabul Asab, ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akiuona mwezi wa Rajab akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Na sisi tumwambie Mwenyezi Mungu hatujui tena mwezi umeonekana haukuonekana, wengine hata hawajui tarehe. Leo mwezi 29, tumuombe, ikiwa umeonekana tutakuwa tumeomba, ikiwa haukuonekana hatukukosa kuomba Mwenyezi Mungu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Amin, amin. Mwenyezi Mungu aijalie Rajabu ya baraka insha Allahu Taala. Iliitwa Rajab, wenyewe wasema kwamba minatarjib, kwa kutukuzwa. Yani walikuwa kabla ya Uislamu Makureshi Waarabu walikiutukuza mwezi kama huu, na waliita Rajabul Asam kwa sababu ilikuwa kana al-Arab fi samamin anil qital, walikuwa hawasikii vita katika mwezi wa Rajab kabla na Uislamu haujaja hapo, lakini ikiingia Rajab hakuna anayepigana, hata kama kuna vita ikiingia Rajab wanavisimamisha kwa kuutukuza mwezi kama huu, na ikaitwa Rajabul Asab, Rajab mwezi wa kumiminwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zamiminika rehma za Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu. Na baadhi ya wanazuoni wakaelezea kwamba Rajab umeambiwa kwamba ni shahrul istighfar, yani ni mwezi wa kukithirisha. Hakuna mwezi ambao hautakiwi istighfar, lakini kukithirisha kuleta istighfar. Na Shaaban ni mwezi wa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ramadhan ni mwezi wa kukithirisha kusoma Qur'ani. Kukithirisha, sio ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa kukithirisha kusoma Qur'ani. Wakasema mpangilio huu kwamba wewe ulete istighfar asa uwe ni mtu ambaye kwamba utastahiki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Shaaban, na umswalie Mtume Shaaban asa uwe utastahiki kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika Ramadhan. Angalia mpangilio wema wa wanavyuoni huu. Kwa hiyo tukithirishe kuleta istighfar katika mwezi wa Rajab, na wanazuoni wakatuwekea kila siku baada ya sala ya Isha, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya mara 80, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Na ningependa nitanabahishe nukta. Kuna wengine wakwambia kwa nini kuhusisha katika sharia?
Hakuna takhsis ilokatazwa ila takhsis ya kuhusisha kwamba haifai ila wakati huo, hii ndo haikubaliwi ila kwa nasi. Kivipi? Tunaposema katika Rajab mtu alete istighfari, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, hatujasema haifai ila Rajab. Tukisema haifai ila Rajab, hapo tutakwambia nipa aya au hadithi. Lakini tukisema ni bora katika Rajab, hii siyo ile takhsisi ilokatazwa. Ni kama wewe ujiweke kusoma Qur'ani wakati fulani. Ukisema mathalan, mimi niseme sitosoma juzu ila baina magharibi na isha, tutakwambia, hatutakwambia tupe dalili ya kuwa kwa nini wasoma juzu baina magharibi wa isha. Lakini ukisema haifai kusoma juzu, yani haifai kusoma Qur'ani ila baina magharibi na isha, tutakwambia tupe dalili. Lakini mwenyewe tu nimechagua kuhusisha wakati wangu wa kusoma Qur'ani iwe ni baina magharibi na isha, hii hatuwezi kuambiwa kwamba ni takhsis muharram, kwa sababu mimi sikusema wakati mwingine haufai. Mimi mwenyewe nimechagua wakati kama huu. Na ibada yoyote ambayo kwamba haikupokewa waweza kuifanya maadamu haijakatazwa. Tatizo usiseme haifai ila wakati fulani ila kwa nasi. Lakini la, umechagua wewe. Wewe wataka kuinuka saa 4 kila siku, wainuka saa 4 usiku. Mwingine ainuka saa 6 ya usiku kila siku. Hatuwezi kumwambia haifai. Lakini lau akasema haifai kuinuka usiku ila saa 6, huyu ndo tutamwambia tupe dalili. Lakini mwenyewe tu amechagua kwamba mimi nitalala baada ya isha mpaka saa 6 niamke nifanye ibada kwa muda wa saa, kisha ni saa 7 nilale. Sawa sawa. Huwezi kumwambia nipe dalili ya kuwa yafaa kuinuka saa 6. Wewe tupe dalili kuwa haifai kuinuka saa 6. Si mimi nikupe wewe dalili ya kuwa yafaa, ni wewe unipe dalili ya kuwa haifai. Haifai itakuwa haifai ikiwa mimi nimesema haifai ila saa fulani, hapo ndipo nitaambiwa lete dalili. Kwa hiyo mtu ataka kushikilia nyiradi yoyote, mtu apenda kuleta subhanallah, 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 hatuwezi kumwambia tupe dalili ya wewe kuwa saa zote waleta subhanallah. Tutakwambia nipe dalili ya kuwa mimi sifai kusema subhanallah. Ila yeye akisema haifai dua yoyote ila subhanallah, tutakwambia tupe dalili. Na ziko dalili nyingi katika Qur'ani kwamba masahaba walijichagulia nyiradi maalumu. Ibn Mas'ud kila siku alikileta istighfar 12,000 kila siku. Hakupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi naleta istighfari 100 kwa siku, akasema yeye ni Mtume, mimi nina mangapi nayafanya, yeye amesamehewa, kwa hiyo mimi nastahiki kuleta mara dufu ya Mtume. Akawa yualeta 12,000 kwa siku. Yule sahaba alikuwa akisoma qul huwallahu katika kila swala, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja tena, si yeye tu akiswalisha, kila akiswalisha soma qul huwallahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini wewe husomi ila qul huwallahu? Akasema, ya Rasulullah, naipenda sura kama hii kwa sababu imemzungumzia Mwenyezi Mungu kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, biha adkhalaka aljanna, kwa hiyo qul huwallahu ndio imekutia wewe peponi. Hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe una dalili umenisikia? Mwenyewe alichagua tu, mimi kila nikiswali qul huwallahu, kila nikiswali qul huwallahu, ikawa ndio sababu ya kuambiwa hiyo qul huwallahu ndio imekutia wewe peponi. Kwa hiyo katika sharia jamani, ni tuweni makini, asije tu mtu akwambia hey, haifai. La, haifai ni kujiwekea kwa kusema hii ndiyo itakiwavyo namna hii na bila hivi haitakiwi. Hapo yatakiwa dalili. Lakini mimi nimechagua, wewe umechagua wakati ambao haukukatazwa, uradi maalumu, dua maalumu, dhikri maalumu, ni khiari. Atakaye kusoma usiku, atakaye kusoma mtana, atakaye kusoma alasiri, khiari ni yake. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakapendelea katika Rajab tulete hii ni istighfari, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, mara 80. Darasa letu la Alhamisi ni masala ya ndoa, na masala ya ndoa tulielezea aina ya talaka, tukaeleza kwamba talaka kuna talaka raj'i, tukaelezea. Kisha tukaeleza talaka kuna na talaka bain, na tukaeleza talaka bain ni aina mbili, bainuna sughra na bainuna kubra.
Bainuna sughra tulielezea ni talaka umemwacha mwanamke kabla hujamuingilia, huyu huwa ameambiwa ameachwa bainuna sughra. Au umemwacha mwanamke talaka moja au mbili akamaliza eda kabla hujamregelea, huyu ni bainuna sughra. Au umemwacha mwanamke kwa khului, yani mwanamke ameinunua talaka kwako wewe, hii ni bainuna sughra. Tukasema ni nini maana bainuna sughra? Maana bainuna sughra kwamba ule mwanamke huwezi kumregelea, lakini waweza kumuoa tena, waweza kumuoa tena, wewe waweza kumuoa tena na mwingine pia aweza kumuoa. Lakini ikiwa mathalan umemuoa mwanamke ukamwacha talaka moja au talaka mbili, akakaa eda mpaka akamaliza hukumregelea, unapomuoa tena hatukwambii umeanza tena upya. Ukimwacha ya tatu ile, na wewe umemuoa ndoa mpya, lakini kwa sababu ushawahi kumwacha mara moja, ukimwacha ya pili. Kama umemwacha mara mbili, ukimwacha ni ya tatu. Ifahamike vizuri hapa. Umemuoa mwanamke, narudia tena jamanini, umemuoa mwanamke ukamwacha talaka moja, hamkurudiana mpaka akamaliza eda. Ukimtaka yule mwanamke mpaka umuoe upya, au tuseme hukumregelea, akaenda akaolewa na mume wa kwanza, akaolewa na mume wa pili. Wewe siku hiyo ukimuona mwambia utaolewa na mume mia, hupati kama mimi. Au yeye akakwambia muona sasa mmekuwa mimi hutanga huku na huku, mimi sikuwekelea. Na wewe pengine ikawa ni hivyo hivyo, umuoae hukae naye, mimi bwana sikuumbiwa ila wewe, na wewe hukuumbiwa ila mimi, basi kwa hiyo turudiane. Mwambia sawa, turudiane, lakini kurudiana kwenyewe nkuoana. Muoane kwa ndoa mpya, yani ndoa mpya, idhini mpya, mahari mapya. Mukioana haimaanishi kwa ile talaka imeruka. Haya, hairuki kwa upepo. Iko ibaki kwenye hesabu yenu kwamba mshawahi kuachana talaka moja au mshawahi kuachana talaka mbili. Kwa hiyo kaeni kwa makini mujue sasa. Hii yaitwa bainuna sughra. Kadhalika mwanamke akinunua talaka kwako wewe, mwanamke, mume wangu, mimi naona hii ndoa haifaulu baina mimi na wewe, kwa hiyo kwa nini nisikuregeshee mahari yako uniache? Mume akamwambia sawa, ukiniregeshea mahari yangu au ukinisamehe yale mahari ndiyo talaka. Mwanamke akamwambia mmekusamehe. Tutamwambia hapa ashaachika. Mujarradi ya mwanamke kukubali kumregeshea au kukubali kile aloambiwa. Manake mathalan mwanamume amemwambia ukinipa 100,000 ndio talaka yako. Mwanamke akamwambia tukua 100,000, au ukinidhamini 100,000, au ukimpa fulani 100,000 anaonidai. Mwanamke akamwambia hii nimeshamsambazia, talaka huwa imepita. Ikishakupita wewe huwezi tena kumregelea ule mwanamke, lakini waweza kumuoa. Wewe waweza kumuoa na mwingine aweza kumuoa, ila hapa kuna tofauti ya jambo moja. Hapa tofauti ni jambo moja. Si wewe ni mke wako amenunua talaka kwako wewe? Akinunua talaka huwa ameachika bainuna sughra, maana yake huwezi tena kumregelea, waweza kumuoa huyu mwanamke. Wewe waweza kumuoa na mwingine aweza kumuoa. Tofauti ni hini, wewe waweza kumuoa hapo hapo. Kivipi? Umemwambia mke wako ukinipa 100,000 nimekuacha. Mke akakupa 100,000, shika hii laki. Ah, mke wangu bwana alikuwa nikafanya dhihaka, kuisha, ishatoka. Akishakukupa ishatoka, talaka ishapita. Sawa mke wangu, wallahi nimejuta kukwambia. Hakuna kujuta wala nini, imeshapita. Sasa la kufanya, mke akakwambia sasa basi sijui mfanye nini mimi. Hakuna msijui fanye nini, fanya hili, nenda kampose tena upya, toa mahari mapya, uozeshwe upya, hapo hapo waweza. Si uko kwenye eda lakini lile eda la nani? Lile eda la nani? Mbona si langu, ni lako, usinipe mimi. Si ni wewe ule, mimi kupigia mfano ni wewe. Sasa eda la nani? Aiwa. Kwa hiyo wewe umeruhusiwa pale pale, waweza kumuoa. Mwingine hawezi mpaka amalize eda.
Na ni huyu ndio mwanamke ambaye kwamba aweza kuolewa na yeye bado uko ndani ya nini? Yuolewa ndoa mpya na uko kwenye eda, lakini anayemuoa ni nani? Ni mwenye lile eda. Tumefahamu hapa? Mwanamke akinunua talaka kwako wewe, huwa ile talaka imekuwa talaka bain, yani ni bainuna, imekatika alaka ya ndoa baina yako wewe na yeye. Kwa nini ikaitwa talaka bain? Maana yake lao ukifa humrithi, na wewe lao akifa humrithi, na ukifa wewe hakurithi, na yeye uko kwenye eda lako. Mwanamke akinunua talaka kwako wewe, pale pale lao akafa, afae harithiwi na mwenzake. Kinyume lao alikuwa mmemwacha tu hivi hivi bila kununua talaka. Mimi nimemwacha mke wangu talaka, mtu amemwacha mke wake, asijipigi mfano wa kumwacha mke wangu. Mtu amemwacha mke wake talaka moja, maadamu yuko kwenye eda, maadamu yuko kwenye eda, afao atamrithi mwenzake. Na ndio wanaume wengine, na mimi husema wanauzuka, sijui ujinga, ye huona nkumtesa ule mwanamke, hamwangalii na hataki kumwacha, lakini hajui anapokufa atakurithi, wala huwezi kusema na asinirithi mkorofi yule. Wajua mirathi huwezi kuikataza, hakuna wezao kukataza mirathi. Wewe mwanao awe janki atakavyokuwa, hata ukaandika kwenye mswahafu sitaki huyu mtoto anirithi, ukifa atakurithi, huna budi. Huwezi kumkataza anayestahiki kukurithi, huwezi kumkataza mirathi. Sasa wewe kama ule mwanamke hutaki akurithi, mpe talaka tatu. Wajua ukimpa talaka tatu, hata ukifa on the spot, wewe na yeye, yeye hakurithi wala akifa yeye na wewe humrithi. Kwa hiyo na mwanamke anaponunua talaka hii huitwa talaka bain, imekatika alaka ya ndoa baina yako wewe na yeye. Ingawa twasema huyu alikuwa ameolewa na huyu, lakini lao akifa hivi sasa hakuna kurithiana. Na si talaka tatu, lakini ni talaka ya kununua, ndio ikaitwa bainuna sughra, yani imekatika mkatiko mdogo. Kwa nini ni mkatiko mdogo? Kwa sababu lau ukitaka kumuoa haihitaji muhalili. Hatujasema kwamba masala ya muhalili yafaa, yani hahitaji aolewe na mwingine, yani ni wewe waweza tena kwenda kupeleka posa upya, mahari mapya, idhini mpya, ndoa mpya. Mwingine nshati asubiri amalize eda ndoa muoe. Haya, siku ile tuliulizwa swala tukaambiwa, je, talaka ya kwa kadhi, talaka imetoka wapi? Kwa kadhi. Kwa kadhi kuna talaka aina mbili. Kuna talaka ya ila. Ila ni mwanamume kuapa, wallahi silali na wewe miezi 5. Huyo huambiwa ni muli. Walladhina yuluna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale wanaoapa kuwaapia wake zao kwamba hawatolala nao. Na sikiapo ukisema ni haramu mimi kulala na wewe, haa. Ila anaposema mimi kulala na wewe ni haramu kama uharamu wa mimi kulala na binti yangu au mamangu au hini, itakuwa ni dhihari, hata si ila. Mimi niko katika ila, siko katika masala ya dhihari. Tutakuja kuelezea masala ya dhihari. Dhihari ni kumfananisha mkeo na maharimu yako, yule ambaye kwamba wewe hufai kumuoa. Haya tutakuja kuelezea masala yake na hukumu yake. Mimi niko katika masala kuelezea ila. Ila ni wewe kuapa hutolala na mke wako zaidi ya miezi 4. Ikiwa ni miezi 4 haiwi ni ila, lazima miezi 4 hata kama na nusu siku. Mimi silali na wewe miezi 4 na nusu siku. Tutakwambia moja katika mawili, ima toa kafara ya kiapo au muache talaka moja. Utachagulishwa moja katika mawili wewe mume. Mume yoyote atakayekuapa hatomkurubia mke wake kwa kuapa wallahi silali na wewe mwaka mzima, moja mawili, ima Toa kafara au utaatishwa talaka moja. Kuna hii talaka hii. Kuna na talaka ya kufisahi. Kufisahi ni kuvunja ndoa. Maana yake nini kuvunja ndoa? Maana kama wewe ulikuwa hukumuoa ule mwanamke. Kivipi? Wakati wewe unapomwacha mke kwa sababu yoyote, tutakwambia wewe umemwacha mke wako, ima talaka moja au talaka mbili. Lakini wakati mke amekwenda kushtaki, mathalan amekwenda kushtakia wewe kwa kadhi, kadhi, huyu mume wangu haniangalii kula, haniangalii kulala, haniangalii kuvaa. Vitu vitatu hivi: kulala, kuvaa, kula. Hivi vitu ni lazima, ila mke mwenyewe asamehe. Kila siku ni lazima, hata kama ni siku mbili tu hajakulisha, mke ana haki ya kwenda kushtaki. Sio keti tena sasa miezi 6, ulikutaka mwenyewe mke kukaa miezi 6, hata siku mbili. Siku ya kwanza bwana chakula, mambo mabaya. Siku ya pili mambo mabaya, mke afaa kwenda kwa kadhi. Yom pili wala kadhi hawezi kumwambia basi siku mbili tu. We kadhi waweza kukaa siku mbili bila kula? Kwani hupati wa kukulisha? Yahi, tunataka tujue masala ya kuwa napata anaye wa kumlisha hana, ni jukumu la mwanamke. Jukumu la kulishwa ni kwa mumewe, hata kama mwanamke ni multibilionia. Mwanamke hata kama ni multibilionia, mume ana haki kumwambia mume, sitoi ndururu, utaeta kila kitu. Ndio kaona wao wamelazimishwa kututii kwa sababu sisi tumepewa responsibility ya kuwatafutia kula, ya kuwatafutia kuvaa, ya kuwatafutia kulala. Wala haianguki chakula cha nafakatu zaujia. Na ndio mimi niliwahi kuzungumza, watu wengi wakanifahamu mimi makosa, na hii siku zote mimi husema mimi ni masulia kwa nilisemalo, lakini si masulia kwa ufahamuo wewe. Mimi ni masulia kwa kila ninalozungumza, nijue nazungumza nini, lakini mimi si masulia kwamba lazima wewe ufahamu vile ninavyofahamu mimi, kwa sababu watu watafautiana katika kufanya nini, kufahamu. Nilisema mwanamke katika majukumu hutangulizwa hata kushinda wazazi. Mimi nikaonekana nathamini mke kushinda. Sijasema katika heshima. Kuna heshima, kuna na majukumu. Jamani, ni Kiswahili kizuri. Kuna heshima ni kitu mbali, kuna na majukumu ni kitu mbali. Mimi huyu mke wangu nilonaye kabla sijamuoa alikuwa anayelazimishwa amlishe, amvishe, amlalishe. Nilipokwenda kumtukua kwao, nilikubali mimi itakuwa sasa jukumu la nani? Langu. Mimi mke wangu hata akawa tajiri, ni lazima mimi nimlishe. Mimi babangu na mamangu wakiwa tajiri hawawezi kunilazimisha mimi niwalishe. Fahamuni hapa Kiswahili. Lao we babako tajiri, mamako tajiri, haruhusiwi kukulazimisha wewe kwambia mwanangu lazima unilishe, madamu wao wana nini? Uwezo. Mke wako hata kama ana uwezo aweza kukulazimisha lazima unilishe, na ni lazima umlishe. Sasa jukumu liko kwa nani hapo? Mke, mama, baba usizungumze. Mama ni mshinda baba mara tatu. Kuna mke, kuna na mama hapa. Mama tajiri, mke tajiri. Mke akwambia sitoi ndururu yangu, na mama akwambia na mimi sitoi ndururu yangu. Kama mke wako utamlisha na mimi lazima unilishe. Tutakwambia lazima umlishe mkeo, si lazima umlishe mamako. Ndo sharia, si mimi, ndiyo sharia. Nafaqatul walidain, chakula cha wazazi cha kulazimu wakati ikiwa wazazi hawana uwezo. Chakula cha mke Cha kulazimu, sawa mke ana uwezo, sawa mke hana uwezo. Pili, ikiwa wazazi hawana uwezo na wewe kwa siku kama ya leo huna uwezo, kesho ukipata hatukwambii utareplace na ya lini na ya jana. Leo ni juma ngapi? Alhamisi. Leo Alhamisi hukumlisha, kesho Ijumaa ukapata, we kila siku pengine humpa mamako 100, kesho ukapata 200. Je, lazima umpe 100 ya jana Alhamisi na 100 ya Ijumaa? La, ile ya jana ikitoka imekula kwake. Tuko hapa? Mke sasa leo Alhamisi hukumpa 100 yake, kesho Ijumaa ukipata 200 lazima umpe ya jana na ya leo, hairuki. Tumefahamu hapa? Sio mke wangu mambo yalikuwa mabaya sihaba leo, basi angalia kuna na wiki ulikuwa hujanilisha. Lazima, hairuki nafaka ya mke. Tumeona hapa? Si kwa mimi namfadhilisha mke, mke wangu hawezi kufika ndururu ya mamangu, lakini ni majukumu yamepangwa na sharia. Watu wakaniona mimi kwamba ule ametawaliwa na mke wake, hata mamake amemsahau. La, kiwa mke wangu amenitawala kwa mengine, lakini kuwa kwamba mamangu au la mara milioni. Lakini haya ni majukumu, ndivyo alivyopangwa na sharia, na tukaelezea hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena angalia kwenye hadithi, Mtume aliulizwa na sahaba, ya Rasulullah, indi dirham, mimi nina dirhamu, kama kusema mimi nina shilingi 100, nimpe nani? Mtume akamwambia mke wako. Indi akhar, ule akamwambia nina nyingine, nimpe nani? Akamwambia mtoto wako. Sikiliza vizuri, nisikiliza vizuri kwa makini hebu. Na nyingine nimpe nani? Mtoto wako. Yani mlishe mtoto wako. Maana yake mwanzo ni mlishe nani? Mwanzo mlishe mke wako, kisha mlishe mtoto wako, kisha mlishe mtumwa wako. Sikiza, si mimi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtumwa kisha mamako, kwa sababu yule mtumwa uko kwenye jukumu lako wewe. Wewe utatabarai chako wewe chakula ukiweke kando mpeke mamako sawa, lakini hufai kumkosesha, kumlaza mtoto wako na njaa kwa ajili ya wazazi. Mtoto wako ametangulizwa, na huyu ni mtumwa wa zamani, sio hawa wafanyikazi wa kisasa mamedi hawa kwa sababu wa mshahara. Wale zamani walikuwa hawana mshahara. Kisha ndiye mama uko kwenye daraja ngapi? Ya ngapi mama? Ya 4. Kwa hiyo tutafautisheni tunapoelezea majukumu, tofauti ya majukumu na tofauti ya nini? Heshima. Kwa heshima mama milioni mara. Hakuna hata kufananisha na mke. Mke utapata badali tele, pengine tena utapata wazuri kushinda hao uliokuwa nao, lakini mama hakuna replace yake, haipatikani. Lakini haya ndio majukumu yalivyopangwa na sharia. Sasa wakati wewe unapomuacha mke, tulikuwa tukielezea kwenye kununua talaka. Wakati mke akisha kununua talaka, amenunua kwako wewe talaka, jua basi khalas, ile alaka imekatika. Tulikielezea masala ya ila, masala ya ila na kufisahi. Tukasema ila ni kuapa baada ya yani kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hutomkurubia mke wako. Kufisahi ni tulikuwa tukielezea masala ya kufisahi. Kufisahi ni kwa ajili ya chakula au mavazi au malazi, hana sehemu ya kukuweka. Wajua mke aweza kukwambia, aweza kukukubalia, we ndo niowe, mimi nina nyumba yangu. Ukakubali ukasema alhamdulillah, mai koko kuni koko. Sio mmefahamu hapo? Mai koko kuni koko, yani kila kitu kwa hoko hoko, wewe ndo wewe tu.
Siku mbili tatu mke akakwambia sasa mume zengelea nyumba. Ah, uliniambia wewe unayo? Eh, ninayo lakini sitaki. Nyumba yangu nitaka kuikodisha. Ah, sasa mawili. Muate au tukua majukumu. Ah, lakini anidanganya. Hakukudanganya, si alikwambia mwende, umekwenda siku mbili tosha. Manake wateni niwaambie ukweli wanaume, mwanamke kama hayakupata ukwambia hataki chochote. Ah, mimi nikikupa mimi nitaka stara tu. Akikupata atataka zisizotakiwa pia na za peponi pia atakamwetee hapa. Ah, mume wangu kuna zile TV siku hizi zimeingia hata si ghali, zipi zile hankulwa siui nini siui nini. Ah, wewe unena hutaki chochote. Umekuwa hataki hata TV za kawaida, ataka smart TV. Mwanamke akiwa hayakupata hata kichochote, ukwambia mimi nitaka stara tu. Nenda basi usikilize. Tusifanye sherehe kubwa, tualike watu kama 50 tu, 50 100. 50 na 100 ni hesabu moja hiyo. Sasa mwanamke aweza kuambia mimi sitaki chakula, sawa? Sitaki univeshe, sitaki unipe nyumba, mimi nina kila na kazi yangu na nini yangu. Ukishakumwoa akakubadilishia mapindi, anayo. Kama wewe kabla huyamuoa mwanamke waweza kumwambia mimi sikuolei wewe, sikuolei mke wa pili, hata usingizini pia sitoota. Ukimaliza kumuoa ukaoa watatu kwa mpigo. Zile ilikuwa ni ahadi kabla hatuyaoana. Ila kuna ahadi ambazo kwamba tuliwahi kuzungumza, mkiahidiana hufai kukhalifiana. Lakini kama hiyo sikuolei, kisha muolee hata watatu kwa mpigo. Hii sababu moja ya kwenda kufisahi. Sababu nyingine, mume hafai. Mume hafai. Lakini ifahamike vizuri, wanawake watakaofahamu vizuri. Umehisi mume wako siku ya kwanza, mume vipi? Ah, taabani. Siku ya pili taabani. Siku ya tatu taabani. Nini? Nena zimeshika kutu na hata hazifunguki. Fanya haraka uende ukapeleke mashtaka. Kwa sababu ukikaa siku uendao kushtaki, ieleweke vizuri hapa, siku uendao kushtaki yule mume hupigiwa mwaka, yani hupewa mwaka kuanzia siku ile uloshtaki, kwa sababu mwaka una miongo minne, fusuli arba, sijui mwazitaje nyinyi. Kuna sama, sijui kuna sisi, kuna kusi, kuna kaskazi, kuna sijui masika, sijui kuna, yani kuna kipindi cha joto sana na joto la kidogo, kuna baridi sana na baridi kidogo. Sasa kuna watu wengine wajua hufanya kazi kwa season, kukiingia baridi na wao huwa baridi, shati wapate joto na wao katiti, ndo kuna zitu fulani nazo hufanya kushtuka. Sasa lakini ikiwa mwaka mzima hakutaharaki popote, automatic ile talaka fisahi hupitika. Sasa kufisahi tofauti yake ni kwamba hakuna idadi za talaka. Kwa mfano wewe mume amekuja kushtakiwa hana uwezo, na akathibitisha kwa kadhi, kweli sina uwezo, nilikuwa na kazi, mmefutwa kazi, nimemwambia nisubirie, kama ameshindwa. Sasa wewe unao ndia nyingine? Sina ndia nyingine. Kadhi atasema hii ni ndoa yenu, nimeifisahi. Ni nini maana ya kusema nimeifisahi? Yani nimeivunja. Ni nini maana ya kusema nimeivunja? Kama kwamba ilikuwa hakuna ndoa baina ya wewe na yeye, ni kama ilikuwa kwamba hakuna ndoa baina ya wewe na yeye. Lakini huyu mwanamke atakaa eda, huyu mwanamke atakaa eda kama kawaida. Sasa huyu mwanamke amekaa eda, amekaa eda, mara mume amepata kazi. Mume si mwanamke alikuja kushtaki kwamba mume hana uwezo, mume amepata kazi, anao uwezo hana? Alikosa uwezo kwa kukosa, amepata kazi, uwezo bila shaka amefanya nini? Mke akamwambia sasa, kama uko tayari, mimi niko tayari. Tuwaambia sawa, mwafaa kuoana upya. Sasa wakioana, je, watahesabu kuwa wamewahi kuachana? La, kwa sababu Hawa walifisakhi. Kufisakhi si kuwatana, si bainuna sughra wala si bainuna kubra, ni kuvunja asili ile ndoa. Ni kama huyu alikuwa hajawahi kumuoa, ila ikiwa waliwahi kuachana kisha ndio ikatokea fisakhi, ile fisakhi haitohesabiwa, twahesabu ile talaka kule ilotangulia. Lakini wewe na mke mulioana hamujawahi kuachana, mukawahi kwenda kufisahi, mukawahi kwenda kufisahi, yaani umekwenda ukamshtakia mume, mume hajui kuishi na mke, mume maneno machafu, mume hupiga mke. Kadhi akaifisahi, akaivunda ile ndoa, akasema nimeivunja. Kadhi asiseme nimemuachisha. Tatizo la makadhi, baadhi ya makadhi humwambia nimekuachisha. Nimeivunja. Akisema nimekuachisha, maana ametoa nini? Tufahamuni vizuri hapa nukta hii. Kadhi anapohukumu nimekuachisha mkeo talaka moja, ina maana hisabu kwamba wewe umeachishwa talaka. Lakini kadhi akisema nimeivunja ndoa, yani ni fasakht. Fasakh ni kukifuta kitu, fasakh ni kukifuta, fasakhtu yani nimeifuta ini ndoa, kwamba kama ilikuwa hakuna ndoa baina yako wewe na yule mke. Akisema nimeifuta, ina maana siku ya siku mkiamua kuoana ni kama kwamba nyinyi hamujawahi kuepukana. Tumefahamu vizuri jamanini hapa? Hapa ndipo pazito. Wengi hukwambia mimi nimekwenda kufisahi, ehe, kisha ukaambiwaje? Kadhi akatoa talaka moja. Hiyo si fisahi, hiyo ni talaka imetoka kwa kadhi. Talaka ikitoka kwa kadhi hukumu yake ni talaka. Fisahi, ingawa mke hawezi kujifisahi yeye mwenyewe. Wajua fisahi haiwezi patikana baina wewe na mume, yani baina mume na nani na mke, haiwezi. Lazima kuwe kuna hakim, yani ima mwende kwa kadhi, sehemu kuna kadhi, au kwa shekhe ambaye kwamba ayajua masala ya ndoa. Mwende kwa shekhe muelezane, shekhe mwenyewe awe ajua masala ya ndoa, asbabul fasakhi, sababu za kusihi mke kufisahi. Sio mimi simpendi tena, haiwi fisahi, humpendi tena, nunua talaka. Mi bwana huu simpendi tena, kwa hiyo nataka kufisahi. Hii si sababu ya kufisahi. Au mimi mume wangu bwana ameoa mke wa pili, ampenda sana yule mke wa pili, kwa hiyo mimi nataka kufisahi. Hii si sababu ya kufisahi. Na wewe wanne, si sababu ya kufisahi. Kadhalika kuna masala yaitwa abala. Abala ni masala ambayo kwamba yakubalika, yako katika kisharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ardhi tofauti tofauti. Samahani, huwa sipendelei kuzungumza namna hii, lakini ni masala lazima sangine tuyazungumze. Sisi tuko mwambao wa pwani, Urongo. Visima vya Mombasa si kama visima vya Malindi, visima vya Malindi si kama visima vya Lamu. Kila ardhi ina mkweto wake. Mkweto yani ni deep. Hapa Mombasa kuna visima ukifukua futi 60, kuna visima ukifukua futi 40, kuna visima Mombasa hii yatofautiana. Sasa na wanawake na wanaume ni tofauti. Kuna wanaume mashallah, mashallah, kuna wanaume wana ala ya kisawa sawa, kuna wanaume ala zao wastani. Sasa sangine henda kupatikana binti akaolewa na mwanamume, mwanamke haiwezi ala yako. Huwezi wewe kulazimisha ukasema mimi nataka hapa hapa. Huku kijana hulia, wewe unena hapa hichi kilio ndo kitakacho mimi. Utamuua kijana cha watu wewe, utamtoa tumbo. Kwa hiyo kadhalika hapa itavunjwa ni ndoa ikithubutu kwamba wewe una abala. Abala yani tulun fil dhakar, yani una ala ndefu. Tukwambia la, Mungu amekuwekea mke ambaye saizi yako wewe, katafute. Lakini si kijana cha watu hichi ukaya kwa kitoa na tumbo. Kwa hiyo Hata masala kama haya kadhalika hufisakhiwa ndoa, lakini ikithubutu, yani wale wakungwa watasema ambao ni mahodari watasema binti kama huyu kwa dume kama hili, ni kweli humuonea. Lakini zingine mtu aje tu ajizulie tu, mimi sijui hivi sijui hivi sijui hivi. La, shati kuna ndia zake zitapitiwa ziangaliwe, wala hawatoingia wale wanawake wamwambia mwanaume havua suruali tukuangalie ni kweli. Wao wenyewe tu wakiona mahodari, fasal bihi khabira, Mwenyezi Mungu ametuambia wajua tu mwili kama hunu na kijili kama hichi, nkukionea hichi kijana hiki cha watu. Kwa hiyo itafisakhiwa ile ndoa. Kwa hiyo kule kufisakhi kuna sababu zake, zikipatikana ndio lazima yule mwenye kufisakhi lazima atamke tamko la kufisakhi, ima kwa Kiarabu kufisakhi au kwa Kiswahili. Maana ya kufisakhi tumesema ni nini? Kuvunja, yani kuifuta kabisa ile ndoa, kuibroke ile ndoa kama ilikuwa hakuna. Tumefahamu vizuri hapa. Sasa mwanamke ikiwa ameachwa talaka bainuna sughra au ameachwa bainuna kubra. Bainuna kubra ni mwanamke kuachwa talaka tatu, ima kwa tamko moja, nimekuacha talaka tatu. Na mimi nasema, narejelea sana, wanazuoni wote kwa madhehebu yote manne wamesema talaka tatu ni tatu, ila ikiwa umesema nimekuata, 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 mara ngapi umetamka? Lakini makusudio yako ni kulihakikisha lile neno, hatusemi ni tatu, lakini umemwambia nimekuacha talaka tatu, ni tatu. Manake saa ingine Kiswahili pia mtu anaweza kukwambia bwana, pesa zangu hujanipa, nimekupa, nimekupa, nimekupa. Amekupa mara ngapi? Ha? Amekupa mara ngapi? Lakini kukuhakikishia kuwa kule kukupa amekupa. Sasa saa ingine mtu anaweza kwambia nimekuacha, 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 kama kulihakikisha lile neno, lakini umetamka idadi, nimekuacha tatu, tutakwambia zimepatikana talaka ngapi? Tatu. Tusifanye dhihaka jamanini na masala talaka. Sendo katafuta mtu akakutafutia kipengele hichi na hichi, utakuja kuzini na wewe uone mwaendelea na ndoa, kumbe mwazini. Talaka ukisema kwa idadi ni tatu. Madhehebu yote manne ya Imam Abi Hanifa, ya Imam Malik, ya Imam Muna Shafi'i, ya Imam Ahmad bin Hanbal, talaka tatu kwa idadi ni tatu. Au nimekuacha, hainitoshi hiyo, niongeza na nyingine, nimekuengeza, hainitoshi, nimekuengeza. Au kamwambia kila nikikuacha basi na nimekuacha kabla yake na nimekuacha baada yake. Ukimwacha kumepatikana kwamba kumbe kuna talaka kabla ya ile uliyoifanya na kuna talaka baada ya ile. Umemwambia kila ninapokuacha nimekuacha kabla ya hiyo talaka na nimekuacha baada ya hiyo talaka, zimekuwa ni ngapi? Ha? Tatu. Kila nikikuacha, kama mimi nikwambie, kila nikikupa ujue basi kumbe ilikuwa nimeshakuandikia nikupe kabla ya kukupa na baada ya kukupa, maana yake nitakupa mara ngapi? Tatu. Kuna matatizo katika talaka. Wanaume tunaoacha ni sisi. Kuwa mpesi, kuwa laini. Ya nini utumie lugha ambazo kwamba utamfanya shekhe paka nyele zisimame hata kama zimelala, huitafuta ibara kama hiyo, hajawahi kuisikia. Mwambie mtu nimekuacha talaka, hajaachwa mtu ulimwenguni talaka kama hiyo. Nimekuacha wewe na famili zako nyote, kila mmoja mgawanyiane hizo talaka. Sasa ngapi? Kwa hiyo ukimwacha mke talaka tatu, ima moja moja kwa kugawanya, umemwacha mkaregeleana, ukamwacha mkaregeleana, ukamwacha hakuna tena kuregeleana. Hizo zimekuwa ni ngapi? Tatu.
Sasa hii yaitwa bainuna kubra. Huyu sasa ni lazima amalize eda lako wewe, baadaye aolewe na mume mwingine, yule mume mwingine amuingilie tena. Kumuingilia kama walivyosema wanazuoni, maal intishari, ni ihakikishe ile dhakari ilisimama, sio ingizwe ingizwe kwa vijiko. Azenge mume hasimami kamwe, ishalikiwe shalikiwe kwa kalamu. Kupatikane mume dhakari afanya kazi kisawa sawa. Maal intishari imenasiwa katika vitabu vya fikihi. Maana yake sio kupatikana kuingia dhakari tu, dhakari maana yake kuna dhakari yaitwa dhakarul ashal, tupu haifanyi kazi. Maana yake wajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia ya kike, kuna wanawake khalas akishakufa mumewe, yani ule utu wake hakubali tena kupandwa na mwanamume mwingine kwa halali, lakini wanakuolewa tena na mwanamume. Mimi ndo basi, subiri tena mpaka hoko peponi. Na ndio ukaona kwa nini haikuwekewa taaddudil azwaj, kwamba mwanamke mmoja aolewe na wanaume wawili, lakini ikawekwa taaddudi zaujat kwa sababu tabia ya wanawake. Kuna wanawake basi akishakufa mumewe khalas hataki tena, au akiachwa hataki tena, mimi siguswi tena na mwanamume mwingine. Sasa mwanamke amtaka mumewe, lakini ukimwambia mume wako alikuacha talaka ngapi? Tatu, lazima uolewe. Yani mimi nikalale na mwanamume mwingine? Ndio maana yake akuingilie, kuingilia tena iwe kuingia aseme nasikia mume fulani ule hafai, takwenda ule basi tajaribu jaribu kifanya vyovyote ngasi kama kuingiliwa na mwanamume wa kisawasawa. Tutakwambia haijasihi, lazima uolewe na mume kama alivyosema Mtume, hata yadhuka usailataki wa tadhuka usailatahu, yeye akuonje kisawasawa na wewe umuonje kisawasawa, ajue testi yako iko vipi na wewe ujue testi yake iko vipi. Ho masala aletwe mwanamume hafanyi kazi, hatohalalisha. Na tutahadhari, wako wanaume waliwaambia waliata wake zao talaka tatu, wakamwambia nenda ukaolewe, we jipeleke kwa mwanamume fulani atakuoa, kisha baadaye mwambie akuache. Yule mwanamke akaenda akajipeleka kwa ule mume, salamu alaykum, salam, vipi? Tulikosana bana, ule mume wala Mungu hanipeleki tena kwake. Kumbe ni njama tu, ataka aolewe arudi kule, ufanye humponda sana ule mumewe. Wewe ukiona mwanamke humponda mumewe, yule bado mapenzi yako, sababu kitu kiwa hukipendi huwezi kukifanya nini? Kukitaja. Kitu kama hukipendi hukitaji. Bwana mmoja aliulizwa, jamaa walisikia amemwacha mke wake, akaulizwa, mbona umemwacha mke wako? Akasema, sikumzungumza alipokuwa ni mke wangu, vipi nitamzungumza sasa si mke wangu? Angalia watu hao. Mimi nilikuwa simzungumzi kwenu na mimi na yeye ni mke wangu, leo vipi mimi nitamzungumza kwenu na yeye si mke wangu? Sasa usikie mwanamke mwanamume, alikuwa si mwanamke ule, bado ampenda. Kama alikuwa si mwanamke basi skut sakit. Na mwanamke utamsikia alikuwa ule mume, ule si mume, bado ampenda. Sasa akaenda akamshawishi shawishi ule mume mpaka akamuoa. Ewe kumuoa tu ule mwanamke, mmekwenda kuyakuta mambo huku hakuyakuta kwa ule mumewe wa kwanza. Mume husubiri huyu bwana bado nana, amwambia nani, sitoki tena huku, wewe ulikinihadaa, wewe ukiniambia dhuhuri ni rakaa tatu, kumbe ni nne, ukininyima siku zote. Magharibi niswalisha rakaa mbili kama alfajiri, pendani wangu, kumbe uswalishwa rakaa tatu. Umeona? Wewe huisi hata kuswali na witri tena. Huyu mashallah witri raka 11, wewe una hata raka moja usiku ukilala fofo. Ha?
Yeye amepeka kwa lengo lingine. Umeona sasa? Sasa mko ukimwona ule mume humuona hasidi. Na aliipatia zare, manake mke alijipeleka yeye mwenyewe. Sasa sharia ni lazima aolewe ule mke, aolewe na mume mwingine, ndoa sahihi, na mume amuingilie, kisha itokee waatane, hata kama mara moja amemuingilia, sawa, waatane. Wakisha kuatana amalize eda la huyu wa pili, ndo wewe, kisha waweza ukarudi. Hii yaitwa bainuna kubra. Haya, nini hukumu ya anayewachwa talaka rajiia? Tumezungumza hukumu ya talaka rajiia ni kwamba mume astahiki kumrudia mke, mke aridhie au asiridhie, familia ikubali. Manake saa ingine wanaume wengine majeuri, jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa kaida nzuri sana. Hakuna alotupa Mtume ila ni nzuri. Alituambia ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wabghadh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Maana yake ukipenda usimalize, na ukitukia usimalize. Hatari, usipende mpaka ukamaliza, kwa sababu hata akifanya baya utaogopa kufanya nini? Kumnasihi. Na usitukie mpaka ukamaliza, hata akiwa kuna zuri utajinyima. Akakuona ndiani umeanguka, badala ya kukusaidia azidi kukuemeza na guu. Unaona? Ukitukia usimalize. Wabghadh baghidhaka hauna ma, ule unamtukia mtukie kiasi fulani. Asa an yakuna habibaka yawman ma, kuna siku aweza kuwa ndo awe ndio rafiki yako, ndio msaada wako. Sasa kuna watu henda wakakorofishana wakasahau na mapenzi yako. Kuna watu mapenzi yao kutukanana tu, watukanane, pumbavu nyinyi, familia nyinyi nyote wanaharamu, wewe mwanaharamu, babako mwanaharamu, babu yako mwanaharamu, la haula. Mpaka Nabii Allah Adam amwambie mwanaharamu. Haya sasa wewe, kuna watu ya akhi wakikutukana hata maya Zamzamu hakusafishi. Bas baba wameatana talaka moja tu, lakini matusi ni haya, metukana familia yote. Baba na mama wamwambie binti, ukirudi kwa mumeo sisi haturadhi. Tuko hapa? Muko na mimi vizuri? Wana haki, wana haki kiubinadamu, wana haki, hawana haki. Lakini je, sharia wanao uwezo wa kumkataza mume aloata talaka moja asirudi tena kwa mkewe? Hakuna anayeweza. Mume akitoa talaka moja, sema mimi simtaki tena. Maana yake kuna wanawake kuambia mume ameni ustadh, yule mume amenikorofisha, atikisha anambia niregea, mimi sitaki tena, niregelee. Ustaki akuregelee? Hakuna, hakuna. Wajua hakuna kitu. Naomba nikuregelee, hakuna. Jamani, wanaume hela kuwa nina akili. Umemwata mke wako talaka moja au mbili, usimuombe, usimuombe tafadhali nikuregelee, usimuombe, usiseme tafadhali, mwambie nishakuregelea. Sasa tafuta ndia sasa ya kumlainisha, lakini mwanzo mwambiaje? Nishakuregelea. Wala haihitaji ukimwambia nishakuregelea aseme nimekubali. Hahitaji akubali, aseme sitaki, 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 ushamregelea. Sasa wewe tafuta sasa, basi sieshe, twende wapi nikakununulie TV, twende wapi nitakupeleka Dubai, Dubai we kisauni kumpeka huwezi. Lakini mujarradi ya wewe mume kumwambia mkeo nimekuregelea au nishakuregesha katika ndoa yangu, ashafanya nini? Asharudi. Sasa ni wewe mlainishe kwa maneno tamu kama wayajua. Lakini sisi wanaume utaona wameatana talaka moja au mbili, atamtumia mando vocha, nini credit, amtumie sijui na nini, amtumie na nini sijui Masista wanaenda umra, wataka kwenda umra nini? Ati ataka kumwambia nitaka kuregelea, mwambia wewe mwanamume wewe ustahili uliwe senti, ungesoma hayangekufikia hayo. Wewe mregelee tu, mwambie nishakuregelea. Mtume mtu, mweleze mtu, mwambie bwana fulani, kuanzia tarehe ya leo mke wangu nishamregesha kwenye ndoa. Kisha ule mke fanya bidii, salamu zimfikie kivyovyote. Mke aseme sitaki kuregelewa, siko radhi. Asitake, asiwe radhi, asharegea katika ndoa. Sasa mke afanye nini? Nenda kaombe, nunue talaka, lakini asharudi kwenye ndoa. Tumefahamu? Sasa wazazi kumwambia binti haturadhi, je, ina uzito gani katika sharia? Haina uzito wowote, hawawezi kukataa, haiwahusu, haiwahusu. Nyinyi ilikuwa yawahusu wakati binti yenu amekuja kuposwa, ndo museme hatutaki binti yetu aolewe na wewe. Lakini ashaolewa, ameachwa talaka moja, hata wamekosana na mume, hata mume alimtwanga mangumi kweli kweli, mulo nalo mwambie nunua talaka, hakuna kuregeleana akinunua. Lakini akiachwa talaka moja, akiachwa talaka mbili, mume ana haki ya kufanya nini? Wabuulatuhunna ahaqu. Ona, khalas, Mungu ashahukumu. Sasa wazazi, wewe sisi haturadhi, akikuregelea haturadhi, usiione janaiza yangu. Kwani janaiza yako ya Mtume? Kazi ya bure. Wajua si kila si radhi inahesabiwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kwanza una radhi za Mungu? Wewe kataa jambo Mungu amelisema, wabuulatuhunna. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mwanamke akiachwa talaka rajiia, mume anayo haki ya kumregelea, wala hakuna anaye haki ya kukataa na kuipinga na kuitangua kule kuregelewa na ule mume. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.